Kutingisha nchi ni achukue nafasi ya Morara hiyo. Morara anaongeaje mambo ambayo inaonekana Kalonzo inaonekana anaongea mambo hayo. Anachia Morara nguvu. Mambo haya Morara anaongea, nataka anaongea si ni Kalonzo. Sasa kama Kalonzo ongei, nani atajua Kalonzo? Sijamuona kabisa. Ndio, sijamuona. Unajua kwa Mombasa sio kutingisha nchi. Kutingisha nchi ni achukue nafasi ya Morara hiyo. Morara anaongeaje mambo ambayo inaonekana Kalonzo inaonekana anaongea mambo hayo. Anachia Morara nguvu. Mambo haya Morara anaongea, nataka anaongea si ni Kalonzo. Sasa kama Kalonzo ongei, nani atajua Kalonzo? Kenya ndio uwe shida, lazima upigwe risasi, ufungwe. Lakini wewe hujaifungwa utaweza Kenya hii? Morara huyu ni nani lakini? Mwambie Kalonzo na watu wake, mimi sina shida na Kalonzo. Kalonzo ajitokeze, aanze kukosoa Ruto akitoka Nyanza anaingia Nyanza. Anawaambia watu wa Nyanza huyu ni mrongo, vile wa Nyanza walimwambia Ruto juzi Kisumu, bwana rais hapa hapana. Hii ni mambo inatakana Kalonzo aanze kujitokeza atuelezee. Hii mambo ya budget ilianguka kunaendaje? Sababu mimi najua budget kuanguka ilipita. Una habari wewe kijana? Unajua ilipita ile budget? Lakini wanaambia ilianguka, si ndio? Si ilipita? Ama ilianguka bosi? Alizua vipi? Alizua alipeleka wapi ilipo? Alipeleka wapi? Wapi alipeleka wapi?
Chini ya meza.
Alirusha bungeni? Ilirudi? Irudi uliona? Irudi bungeni? Ha?
Mbadi alisema itarudi.
Alisema
Mbadi aliongea juzi kuhusu hiyo budget.
itarudi, itarudi. Iko eh?
Kulingana na mimi nilisikia kuna sehemu vipengele zija.
Bwana waliangusha bajeti nzima. Sasa unaweza kupeleka kivipi?
Mbadi aliongea juzi. Sijui kama wewe
Alisema nakwenda na wewe. Swali langu ni bajeti ilianguka ama ilipita? Ilipita. Hao vijana wanajua. Boss. Unajua ilipita? Unajua ilipita? Wakati bajeti ikipita, mlivamia bunge kwa kule biriani ya kina Omar Mwinyi. Si ndio? Na sheria inasema lazima rais arudishe ile bili wapi? Kabla ya siku 21. Ama mtu aende court of appeal mlienda kotini kupiga. Ikipita siku 21 tayari ni sheria. Budget inaendelea, ilipita na tayari nasema mafuta kana ipande from 18 to 25 shillings. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Hao wanajua hivyo? Hao wanajua hiyo? Waulize. Sasa budget ilipita. Bosi bunge kwa mimi nilifundishwa kidogo, naambiwa katika katiba hii kuna separation of powers, checks and balance. Do your work, I do my work. Bunge huwa haipingwi. Wakipisha mambo pale bungeni huwa hawapingwi. Na ile budget kuipinga, Opiyo Wandayi alisema lazima iende court of appeal. Nani alienda? Nani alienda? Nani alienda court of appeal? Budget iko, CDF imetoka juzi. Ni pesa itoka wapi CDF? Si ni hizo? Si pesa hapo. Kwa hivyo waandishi wa habari mchukue nafasi yenu pia na kiboko. Kuna watu wanataka waliibisha hapo kichapa viboko hapo. Kuna rais mmoja anaitwa Idi Amin Dada. Nataka niwapatie mfano mmoja. Idi Amin Dada ni rais wa kwanza kubeba timu yake kupeleka kule Accra, Ghana 1972 kucheza mpira na ndege yake ya Air Force One. Ililakiwa kama rais ile, wale wachezaji walikuwa kama rais kule Uganda. Jambo la pili, Idi Amin Dada, ndugu zetu wa Kiingereza wa nguvu wa wazungu waliuza urongo kwa Idi Amin Dada. Idi Amin Dada alikuwa anabeba viwete wa akili akitupa baharini, sio viwete wa miguu. Viwete wa akili. Watanzania wanasema maradhi mabaya duniani ni mmomonyoko wa akili, fikra na mawazo, ndio Wakenya wako nayo. Ati Ruto, Bahati Basla, mama mboga, sijui nini. Anaongea urongo, wanapiga kura wanasema ati ni mrongo. Na wao ndio wajinga wanapiga kura rais. Ruto aende na akili yake hiyo hiyo kudanganya Wakenya kama walale hivyo hivyo, atawale na wajinga hivyo hivyo. Wakati ataamka very late, yeye ashamaliza muda wake. Mimi nawafundisheni next time wakati wa election, MCA akija kuomba kura, soma sehemu ya MCA anafanya kazi gani. MCA achangishi matanga. Kazi ya kabro si kazi ya mbunge. Mbunge anaongea Nairobi. Omar Mwinyi ongei bungeni, ni kabro tu hapa tu, kabro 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 kabro. Kabro tu kabro hapa. Na bungeni ongei kabro kabro kabro. Na basa. Basa ni pesa yetu bana. Hata mimi nikiwa mbunge tapeana. Ni haki yetu.
Hata kabla
Lakini hao ati kabro kabro, Simba Simba Simba. Na mimi ndovu leo basi.
Rafiki yake, hata mimi rafiki yetu. Yeye amekuja amesema ameleta culture ya Wakamba. Hapa ni pwani. Sasa sisi ukituambia Mbakungulu Kwangala, sisi hatuelewi. Si tuelekee Mwanzele tuseme ama tuletee bango, at least tutaingia na wewe. Kufikia sasa hii pale kumejaa Wakamba, hakuna Kahindi, hakuna Onyango, hakuna Charo. Sasa hii Kenya, wewe ukitafuta Wakamba uwatoe kule Ukambani uje ufanye culture Mombasa nao, halafu watarudi na fare gani? Na ungewacha tu kule. Na sasa je, hao Wakamba wanaweza kufanya kwa rais? Kalonzo kwa sasa amefanya mambo ambayo haya sisi tunamuuliza, angesema tunakuja pwani, aseme vijana wa pwani tutawasaidia vipi, aseme bandari yenu hii nitawezaje kuifanikisha hata wakazi wa pwani wapate ajira, tungemsikiza Mr. Speaker. Lakini kwa sasa ameleta culture eti tukaonyeshwe pombe ya asali sijui inapikwa Kikamba asali. Sisi ni Wakristo, hatunywi pombe, hatuli hizo vitu. Kungulu Kwangala, sisi hatuviki hiyo miziki, tumeokoka. Kwa hivyo sisi hatutakuja na hatutakuja na tuendi. Mambo ya hapa, mbunge wa hapa wa Changamwe Omar Mwinyi, kama kuna mbunge mchapakazi wa pwani ni yule wa Nyali na wa Changamwe. Kabro zimewekwa kona yote, watu wote wakiwa na shida wako kwa Omar Mwinyi. In fact, Mr. Speaker, Obido, wale ambao wanachukua usaidizi kwa mfano Omar Mwinyi si wakazi wa pwani, Mr. Speaker. Watu kutoka bara, mtu akipata shida huko anapiga simu kwa Omar Mwinyi, wamejaa na Omar Mwinyi habagui, anafanya maendeleo Mr. Speaker. Hapa tumeona pande zote. Kama unataka kujua utendakazi wa Omar Mwinyi, nenda katika eneo bunge zingine utaona hakuna makabro, hakuna maishia. Hapa kabro siko mpaka vichochoroni. Tunasema kwamba sisi hatujali Omar Mwinyi hata akisimama na chama ya kijiko bado anarudi, na tunasema jamii wa pwani, Omar Mwinyi usibambishwe kwamba uretire, bado hujazeeka. Raila anatafuta kiti AU na yeye ni mkubwa wako, uendelea kuwa mbunge wa Changamwe. Asanteni sana.
Kidogo.